Alhamisi asubuhi tunakutana na jamaa hawa katikati ya jiji la Nairobi, nyuso zao zikiwa zimejaa huzuni na masikitiko sihaba. Sababu ikiwa kuwa mwanamke huyu kwa jina Pauline Njeri aliyekamatwa majuzi aliwatapeli pesa zao kwa kuwahadaa kuwa angewatafutia kazi katika taifa la Canada kupitia shirika lake la Peak and Potential Services. Erikson Ayeni ambaye ana taaluma ya udereva, mwaka jana alimpa mama huyo shilingi 133,000 akitaraji kuwa angekuwa dereva kule Canada.
Nikachukua loan 415,000 which I knew I could service it while in Canada. Nikachukua 100,000 ile nasema isimamie matumizi, bibi na watoto, shule na nini, mpaka nipate ajira huko. Sasa I'm servicing a loan whereby mahali nilikuwa naenda sijaenda.
Yeye pamoja na wenzake wakaanza kusubiri wakiwa wengi wa matumaini. Hata hivyo, walianza kumshuku mama huyo kwa sababu kila walipomuuliza safari yao aligeuza lugha.
Juzi sasa tukimuuliza madam, iko namna gani? Alituambia in a cruel way, take me wherever you want to take me.
Wakajua kuwa ndoto yao ya kuenda Canada imegeuka na kuwa ndoto ya linacha, kimbilio lao likawa kituo cha polisi.
Wanaume tuko 62. The highest paid 800. 800,000. Wa pili 650. Sasa hapa katikati kuna 500, 300. Wa chini kabisa kwetu amelipa 50.
Mwanamke huyu pia ni mwathiriwa. Alimwarifu mwanawe anayekaa Uchina kuhusu safari hiyo, akasafiri kutoka Uchina hadi Kenya. Akalazimika kusubiri na alipochoka kungoja akagharamika tena kurudi Uchina.
She was not apologetic when I went to industrial area.
Unaona pesa zenye ameweka ni mingi, mtu angekuwa ameendelea na biashara.
On 20th watu wangu washatoka nyumbani, nimehaya gari, nimefaa mizigo yangu ya kilo 30 niko nayo, manguo na nini. Hata akaniambia viatu zingine hizi usifae, nunua hizi, nikanunua. Kumpigia, the phone went off.
Mtu akipata kazi nje na amepata hiyo kazi kupitia kwa agent, ni vizuri ahakikishe huyo agent ako registered.
Ni matapeli wanaotumia hali ya baadhi ya Wakenya kukosa ajira ili kuwapora maelfu na mamilioni ya pesa. Hata hivyo, kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Kigeni, Wakenya wengi hufumbua macho na ahadi ghushi, hasa wanapoambiwa kwa wakienda katika mataifa ya nje watapata kazi za hadhi ya juu. Victor Wetende, Citizen Nipashe, Nairobi.